Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.
Nimefika kijiji kimoja pale, nimekuta mama mmoja kipofu, haoni, na inawezekana ni mjane, hana mume, amerishiwa mazao yake na tajiri mmoja mwenye ng'ombe zaidi ya 3,000. Yule mama amehangaika kila siku. Siku nyingine akifuatilia anaanguka kwenye mitaro kwa sababu haoni. Ameenda mpaka mahakamani, ameenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ana mamlaka makubwa tu, angemuita yule mchungaji aliyemlishia au akatuma watendaji wake, angetuma hata sekretari wake, angetuma hata OCD, angetuma mtu yoyote, hata katibu tarafa, hata mtendaji wa kata. Hakufanya hivyo mkuu wa wilaya. Yule mama kipofu ameendelea kuhangaika mpaka nimefika pale mimi ndiye ananilalamikia. Nimeumia mno kwamba Watanzania hatumuogopi hata Mungu. Nilitamani kumfukuza mkuu wa wilaya hapo hapo. Nasema ukweli, na mkuu wa wilaya yuko hapa. Nilitaka nimfukuze leo. Roho wa Bwana akaniambia, bana, tunaambiwa kusamehe. Ni matumaini yangu sasa atakwenda kulishughulikia hilo.